Utabadilika. Hata ukipita mtaani watu watakushangaa, watasema he, umeokoka. Jaribu kuona watu waliookoka lazima wabadilike. Watu wakiona mtaani, umeokoka? Ndiyo, nimeokoka. Tulikuona siku ile, maana wengine ni wambea. Tulikuona siku ile umeinua mikono, mwenzetu umeamua kuokoka. Waambie ndiyo, nimeamua. Ya kale yamepita. Uzinzi nimezini sana, sijaona faida. Kuloga nimeloga sana, sijaona faida. Lipi jipya chini ya jua? Lipi jipya? Yote ni ubatili. Sulemani alisema yote ni ubatili.
Kama una tamaa tukupe wanawake 300 tuone kama unawaweza. Kama una tamaa tukupe wanaume 200 tu tukupatie, tuone kama unaweza. Si una tamaa wewe?
Wewe si una tamaa, tukupatie wanawake 200 tu
au wanaume 20. Maana kuna wanawake wengine nimesikia sehemu fulani wanachukua wanaume watano wanawapikia ugali wa dona, alafu yeye yuko peke yake, alafu anawaambia pigeni jembe mpaka mtosheke. Pumbavu,
shetani kabisa. Wewe una mapepo, sio wewe, ni mapepo.
Wewe ukiona mtu anakunywa plate la soda peke yake la Coca-Cola anamaliza, sio yeye, ni pepo hilo. Tena pepo la umasikini.
Ndio.
Pepo. We mtu anakula pleti tatu mwenyewe peke yake, pleti hizi tatu, alafu hata jimu afanye, hata jimu apigagi jimu.
Pepo hilo. Njoo tukuombee hapa, ule kidogo
angalau hata na watoto wako washibe. Unamwambia mkeo, mke wangu nipikie tena unijazie, wakati ka chakula kenyewe kadogo. Pepo.
Walio na Yesu Kristo wanajua namna ya kuishi, wamepewa hekima,
lakini pia wamepewa neema.
Amina. Yes.
Kuna jamaa mmoja nilimshuhudia wakati nimetoka kuacha ujambazi, alikuwa anaitwa Ruyaba. Huyu Ruyaba alikuwa ni Muha. Sasa Ruyaba huyu alikuwa amekuja kuniomba, Bwana Karate, naomba twende tu ukanipigie, bosi wangu amenidhulumu mshahara wa mwaka mzima. Mimi nilikuwa nakodiwa kwenda sehemu kufanya ujambazi, au kama mtu amekutapeli nataka tumfanyie kitu, ila basi nakuja kukodiwa na mimi naenda kuchukua majamaa zangu, tunaenda kufanya kitu. Sasa akanikuta nimeokoka, akasema umeokoka? Ndio. Akasema nitaona. Nikampeleka geto, nikamwambia tulia, anaitwa Ruyaba. Sasa jamaa, nimepika ugali pale, bonge la ugali, anakula ugali mkubwa, ugali mkubwa, alafu anasema hapa bado, yani kashakula pleti mbili, alafu upande huu anasema hapa huku sehemu hizi bado, sehemu hizi bado.
Ili ashibe anaenda na kwa mantilie
pale Tabora. Mavyakula ni mengi, kwa anajaza maviazi kwenye, anajaza, anajaza, akishajaza anakula, anakula, akishakula sasa mmejifunika shuka moja usiku utasikia tu.
Sasa ndani ya sekunde 60, ndani ya dakika moja utaanza kuona chumba chote kinatoa harufu mbaya. Nikasema brother, hii hali mimi sijaizoea, hapa lazima uokoke. Nikamshuhudia habari za Yesu Kristo, naye akaona kabisa kwamba kweli Bwana huyu ameokoka, akaokoka, akabadilika. Sasa nataka nikwambie, nikamwambia tutafunga na kuomba,
maana hili tumbo lako hili sio tumbo la kawaida, wewe ni pulizo.